Sawa.
Yaani namaanisha leo nimepajua nyumbani kwake. Kitu pekee ambacho nafurahi, shuleni nilikuwa naitwa Mazoea cha usiku, lakini kwa hivi leo nitaitwa Mazoea Kibona.
Sasa kama ungelikuwa una baba, kwa nini ulikuwa unaitwa Mazoea cha usiku?
Mamangu tu alikuwa ananificha, lakini leo nimefurahi kujua jina la baba yangu.
We mama Mazoea, mama Mazoea,
Abe mume wangu.
njoo hapa.
Dunga. Vipi Dunga? Mbona unatupatupa mikono? Shida nini? Aisee. Kwanza salama jamani. Kwema, sijui kwa upande wako.
Salama kabisa, lakini unaonyesha hauko sawa.
Aisee. Nikakutana na mambo huko. Yaani sikutarajia kama angekuwa kama hivyo. Hivi kaka, Vibuno kunitaka mimi? Blaza. Dunga. Wewe unajua nachongea? Wewe unajua na hiyo Kibuno namzungumzia ni nani?
Vibuno?
Unamuelewa?
Hivi wewe na Vibuno mnafanana vipi kwanza? Na hawezi kufanya mambo hayo. Hii ikoje?
Dunga, naona kama unanizoea sana kaka. Umeamua kunivunjia heshima kiasi hicho. Kumbuka, Vibuno umemlea mwenyewe yule. Unazingua Dunga, unazingua. Kaka, ndio maana hata mimi nashangaa, Vibuno sio kunitaka mimi, yule ni mdogo wangu. Dunga, jiangalie.
Kitu pekee ambacho mimi naweza nikaelewa. Kwanza yule wewe ufanani naye huu ni ujana unawasumbua.
kaka, Ananivuruga Dunga, ananivuruga.
Amekuvua nguo kabisa.
Maisha gani analetea, tunaliana siku.
Kidawa. Kidawa. Vipi mama?
Sawa.
Sijakuzoea ukiwa hivyo. Kuna shida yoyote? Baby.
Mwache mtoto wangu.
Jamani, vipi tena? Kidawa, shida ni nini?
Hivi kumbe wewe mwanaume ni mbaya sana.
Mke wangu, mbona umebadilika? Na shida ni nini? Mbona leo nakutana na vitu ambavyo sivielewi?
Kwa nini hukuniambia kwamba hapo nyuma ulioa?
Sikukuambia kama nyuma nilioa.
Yaani mume wangu, kumbe ulishawahi kuoa hapo nyuma na una binti mkubwa sana, binti wa kidato cha pili. Kwa nini ulinificha? Ni kipi hapo usichokielewa?
Kwani imekuwaje mke wangu? Maana leo naona kabisa yani ni siku mbaya kwangu. Tangu kazini narudi nyumbani nakutana nayo tena haya. Vipi?
Alikuja hapa mke wako na binti yako.
Unazidi kunichanganya. Mke wangu mimi ni nani? Mke wangu ninayemfahamu ni Kidawa ambaye naishi naye, ambaye ni wewe. Sasa mke wangu ni nani? Ushajitoa kwenye kuwa mke wangu? Ushajitoa? Au unataka kumaanisha nini sasa?
Wewe si ulioa? Mimi ni mwanamke wangapi kwako?
Sawa. Hebu tuachane na hayo mke wangu. Hebu niambie kwani imekuwaje? Imekuwaje?
Familia yako ilikuja hapa.
Familia yangu. Familia yangu ni wewe na mwanangu huyu hapa.
Mume wangu, mbona hunielewi mimi kila ninachokwambia? Unataka niseme nini ili unielewe? Hapo awali hujawahi kuoa mwanamke wewe?
Sawa mke wangu Kidawa. Ila ninachokuomba ni kitu hiki kimoja. Hebu niambie, yani ni kipi ambacho kimekufanya hadi uwe kwenye hali hiyo? Ni kipi?
Sikutegemea kama ungeweza kuwa na binti mkubwa kama yule.
Hey, Kibona.
Nimekusikia unataja Kibona. Vipi, unanifahamu?
Ni wewe Kibona? Kuanzia miaka 12 iliyopita, leo ndio nakuona.
Kumbukumbu imekuja. Bila shaka ni Mama Mazoea.
Ndiyo. Ni mimi. Na huyo Mazoea wenyewe ni huyu hapa.
Huyu ni binti yangu Mazoea?
Ndiyo.
Mama, huyu ni babangu.
Ndiyo mwanangu.
Mama. Mama.
Abe. Abe mwanangu. Karibu.
Asante. Hadi ndani.
Karibu.
Karibu mwanangu Kidawa.
Asante mama.
Karibu. Karibu uketi hapo.
Asante.
Mwanangu Mazoea.
Wow baba.
Ni miaka mingi sana. Vipi mama, uko salama?
Niko salama na nimefurahi kukuona.
Mimi pia nimefurahi sana kukuona. Nashindwa hata kuzungumza, sijui niseme nini. Mama Mazoea.
Juzi tumekuja kwako, hatujakukuta. Tumemkuta mkeo Kidawa.
Mlikuja nyumbani?
Ndiyo, kwani hajakwambia?
Okay. Sawa. Mwanangu Mazoea.
Baba.
Unapaswa kutambua mimi ndio baba yako. Kama uliletwa hadi nyumbani na pale ndio nyumbani.
Sawa baba, nimekuelewa.
Nilipenda sana tuzungumze ila kwa sababu ni njiani, najua mna safari zenu.
Ukiwa na changamoto yoyote nyumbani ushapafahamu. Naomba uje mwanangu.
Sawa.
Naomba uje mwanangu. Mama Mazoea, sidhani kama nitakuwa na mengi ya kuzungumza. Nashukuru kwa kunikutanisha na mwanangu Mazoea, binti yangu. Okay. Zingatia niliyokuambia mwanangu.
Sawa baba.
Mama Mazoea, nashukuru.
Sawa.
Nashukuru sana.
Sawa.
Okay. Tutaonana siku nyingine. Kuna jambo lolote?
Hamna jambo lingine. Sisi tulikuwa tunaelekea huku magengeni.
Basi sawa, na mimi nimetoka kazini, hivyo naelekea nyumbani.
Sawa.
Nirudie tu tena kusema nimefurahi kumuona mwanangu.
Sawa, naye amefurahi kukuona pia.
Nashukuru.
Sawa.
Bye baba.
Nimekumisi.
Kweli mama?
Ndio.
Hata mwenyewe nimekumisi mamangu.
Sawa. Kuna mwanamke alikuja hapa. Anavyoonekana sio mtu mzuri.
Sio mtu mzuri kivipi?
Mwanangu, elewa tu kwamba sio mtu mzuri, ni mbaya huyo mwanamke. Ila mwanangu, nitakupatia dawa ili uende ukamwekee mume wako kwenye maji ya kuoga kila siku anapooga. Unapoandaa maji ya kuoga ya mume wako, unamwekea kwenye maji ya kuoga.
Asante mama, lakini ungeniambia mama hata kidogo.
Mwanangu, elewa tu kwamba yule ni mtu mbaya. Hiyo dawa usisahau kuitumia kama nilivyokuelekeza.
Sawa mama, mimi nimekuelewa.
Vipi mwanangu, lakini nyumbani kwema?
Kwema kabisa.
Nashukuru.
Sawa mama yangu, mimi nakuacha. Tutaonana tena siku nyingine.
Haya mwanangu, sijapika chakula chochote.
Sijali mamangu.
Haya.
Hi, maskini. Kumbe Kalunde ni mchawi. Si anamwaga dawa bana. Kalunde.
Vipi? Unashtuka nini? Kwani umeona chochote?
Nimeona kila kitu Kalunde. Kalunde, kumbe wewe ni mchawi. Kalunde ni mchawi kiasi hiki.
Naitwa Godfrey Felician Dimoso alimaarufu kama Director Zira. Mimi ndo muandaaji wa series ambayo umetoka kuitazama ambayo inaitwa Kidawa, na kuna kitu ningependa kuwaambia mashabiki zetu ambao mnatufuatilia ya kwamba tumeamua kuishia hapo kwenye episode ya 4, lakini season 2 inakuja, msituchoke. So stay tuned kwenye Mgeta Film. Nafikiri mambo mengi mazuri yanakuja, lakini kwa sasa tunatarajia kuileta season 2 ya Kidawa. Kwa sasa tumeishia hapo. Usichoke kutusupport, subscribe, comment, share na kulike, na Mungu atakubariki sana.